Tafadhali lete kitu tafadhali.
Watu wa Siaya mjambo, watu wa Siaya mjambo tena.
Arim pam pam.
Jodhurwa untie, jodhurwa oil, jodhurwa uchiek. Nyinyi nawaona muko na mapenzi ya kweli kwa party leader Jimmy Wanjigi, na vile munaelewa, mimi hapa Joakim Simiyu ni mwanafunzi wa Baba Raila Amolo Odinga. Raila alikuwa anasema hatutaogopa, hatutarudi nyuma, hata tuwekwe jela haturudi nyuma. Na kuna wimbo alikuwa anaimba akienda rali zake, na kwa heshima yake nataka tuimbe kwa pamoja, si ndio? Nipigwe teke sitarudi, nipigwe teke, niwekwe jela, uniwekwe jela, nipigwe tear gas, unipigwe tear gas. Hata Ruto aseme, hata Ruto aseme, hata Ruto aseme, sisi hatutarudi nyuma. Hata Ruto aseme, hata Ruto aseme, hata Ruto aseme, sisi hatutarudi nyuma. Jodhurwa undie. Kwa machache kabisa, sisi ni safina ambayo inaleta ukombozi wa kiuchumi. 1963 tulipigania vita tukapata uhuru, sivyo? 1992 baba akatuletea multi-party, sivyo? 2010 tukapata katiba mpya, sivyo? Sasa vita ambayo tunapigana ni vita ya kiuchumi, wamama, vijana na wazee, tukuwe na pesa kwa mfuko. Na kuna huyu muana, huyu mkora, huyu wa kutenga. Wangapi wanasema aende asubuhi nyumbani? Wengine watuuliza ati Ruto aende kwa nini? Na mimi nataka niwaambie sababu tatu kwa nini Ruto anafaa kwenda nyumbani. Sababu ya kwanza, because he killed our young people. And for us not to have our young people die, Ruto must go. For us to have economic liberation, Ruto must go. For us to have free education, Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go. Asanteni sana watu wa Siaya.
Josia untie, nipatie vigelegele ya Mheshimiwa Joakim.